Refresh.
Tukija kwenye story kamili, as I told you, tumepata nafasi ya kuzungumza na Madee ambaye ame step in kwenye Refresh, na tumezungumza vitu tofauti tofauti, ikiwemo moja kati ya habari ambayo ili make headline sana hapa katikati kuhusiana na birthday yake. Tumeshazoea birthday zake kadhaa za nyuma amekuwa akiifanya tofauti kidogo. Imekuwa ni siku ambayo anasherehekea pamoja na wale watu ambao hawajiwezi kwa njia tofauti tofauti, kama kutoa sadaka, kwenda kula nao au kutoa misaada mbalimbali na vitu kama hivyo. Lakini kwa mwaka huu Madee ameenda kidogo tofauti, sio kwa ambao hawajiwezi, lakini amewafuata wale wafungwa waliopo gerezani na kula nao, kupiga nao story, kubadilishana nao mawazo na vitu kama hivyo, jambo ambalo lilionyesha kufurahisha Watanzania na mashabiki wa Madee. Lakini leo tupo naye, anaweza kutueleza zaidi kuhusiana na hili, alifikiria nini.
Nafikiri ni vitu vya kujifunza sana kama bado tunaishi, kwa sababu bahati mbaya kule wanakataza sana mambo ya kamera, wanakataza kupiga picha, lakini ningepata videos ambazo nilikuwa na enjoy na wale wafungwa kule, nafikiri tungewapata watu wengi sana ambao nao wangependa kwenda kule kutembelea, kufanya, kwa sababu huku mitaani ujue tuna picha imejengeka kwamba waliokuwa kule gerezani ni wakosefu tu, au imejengeka picha kwamba kule ni sehemu ambayo ya wahalifu tu. Sio kweli. Na hii inasababisha na watu kutokuwa na elimu. Sasa elimu ya siku hizi unajua inaanzia kwenye picha, kwenye videos, lakini kule sheria hizo hakuna. Mimi nimeenda kule nimejifunza vitu vingi sana. Watu wana nidhamu ya hali ya juu. Mtu anaitwa, anakuja, anapiga magoti, anakusikiliza, kitu ambacho huku mtaani sasa hivi hata kwa mtoto wako hakipo. Mtu anaambiwa bwana, nenda kapeleke si kitu kile, ana troti, yani anafurahia nini. Kwa hiyo nimejifunza kule sio sehemu ambayo labda watu wanavyodhania kuna kutesana tu nini. Ni sehemu ambayo pia ni kama chuo, watu wanajifunza sana kule. Vipo baadhi ambavyo labda vinasikitisha nini, unakuta unamuuliza mtu maswali, anakujibu vitu ambavyo yani unaona kabisa da, huyu kweli kafanya hivi. Yani unamuona mtu ambaye umri umemzidi, lakini yani nguvu kazi ya taifa anaweza akafanya kitu mtaani akawa mtu mwingine akabadilisha watu wengine, lakini anakuambia mimi nina kesi ya kuua. Kwa hiyo unawaza da, ana kesi ya kuua, alafu yeye hana wasi, yani wewe ambaye ndo umemuuliza ndo una wasi. Kwa hiyo kule nimejifunza vitu kama hivyo vingi tu, kwamba kuna nidhamu ya hali ya juu. Kwa hiyo sijui nitoe wito kwa serikali, sijui nitumie namna gani ya kufanya raia wawe wanajua mahitaji mengine ya wale watu kule. Pia iondoke dhana kwamba kule ni sehemu ya wahalifu tu, kule ni sehemu ya watu kuteseka tu. Kule ni sehemu watu wanaishi kama ambavyo sisi huku tunaishi. Kwanza ambacho nafurahi wao wamekiri ni namna ambavyo kumbe wanafuatilia vitu vyote ambavyo vinatokea huku nje. Huwa tunadhania labda machizi wanalala saa 9. Ni uongo tu, sio kweli wala nini. Ila tu kuna muda ambao unatakiwa wapumzike. Kama ambavyo unavomlea mtoto wako akifika saa 7 unataka apumzike, then baadaye amke nini. Hata huko pia utaratibu ndo unakuwa hivyo. Kwa hiyo nimejifunza namna ambavyo watu wanaweza kuishi kutokana na mazingira. Hata wao wamefurahia kwa sababu wamemuona mtu ambao walikuwa hawajamuona miaka mingi. Mimi nimekutana mpaka na marafiki zangu ambao nilikuwa sijaonana nao miaka 10, 15, nimewakuta kule. So wamefurahi. Kwa hiyo kuna vingi ambavyo mimi naamini pia nimewaachia, yani wamehisi kama vile kumbe bado tupo mtaani, kumbe mtaani wanatufuatilia, wanatusikiliza, au mtaani kumbe vitu kama hivyo. Kwa hiyo tujenge utaratibu wa kwenda kuwaona hawa watu. Tusiegemee sehemu moja. Unakuta mtu labda anaegemea sana, mimi naenda kwa watoto yatima, sawa, sio kitu kibaya, ni kitu kizuri pia. Kuli kuna watu wengine pia wana uhitaji zaidi pia, nao tunatakiwa tuwaangalie kwa jicho la tatu. Alafu vitu vyao sio vingi sana wala sio gharama sana. Kule umeenda sana, mtu anakulilia anataka sabuni tu. E bwana, sabuni kule kama cheni ya dhahabu jinsi inavyopendwa. Kwa hiyo ukienda kule na sabuni yako au mche wako au ukawagea watu watano sita, yani unakuwa umewasaidia sana. Kwa hiyo tutengeneze utaratibu wa kwenda kuwaangalia wafungwa, kutembelea wagonjwa, vitu kama hivyo.
Maana halisi ya kusherekea siku ya kuzaliwa, nafikiri ni ile siku ambayo unazaliwa, mama anafurahia na ndugu anafurahia. Baada ya hapo mimi nafikiri unakuwa uko kwenye safari nyingine kabisa ya maisha yako, kwa sababu tunaishi kwa muda ambao Mwenyezi Mungu yeye ndo anajua. Kwa hiyo kadri muda unavyozidi kwenda ndo muda wako wa kuondoka kwenye hii dunia ambayo ina vitu vizuri, ina marafiki wazuri, ina television nzuri, Wasafi TV. Nitakuwa sioni, nitaondoka, ina maana au vipi? So why nisherekee? Kwa nini nisisherekee kwa mtindo mwingine? Namaanisha kwa nini nisifanye sadaka ya kile ambacho labda ningeweza kuwanunulia watu bia? Kwa nini nisifanye dua kwa kuikaribisha ile siku yangu ambayo inazidi kusogea kwamba naiacha dunia? Kwa hiyo mimi ndo nimegundua hivyo na nafikiri ndo utakuwa utaratibu wangu kila mwaka.
Tulipendaga sera zake kipindi anatuongoza, asiyefanya kazi basi asile na ataoza. Mabuldoza walomchokoza wakuwa na kuta nzuri zaidi ya jela walioza.
Lakini aside from that Madee, tukiachana na upande huo, tunakufahamu wewe kama msanii. Ila suala ambalo unaonekana kidogo kuwakera mashabiki zako ni vile unavyochukua muda kuachia kazi. Unakaa muda sana hauachi ngoma. Why is that?
Hapa kati hata wewe unaweza ukawa shahidi au watazamaji pia wanaweza wakawa mashahidi namna nchi yetu ilivyo pelekwa pelekwa kwa mambo mengi ambayo yalikuwa yanaendelea. Kadri unavyopanga na Mungu naye anapanga. Wakati tunataka kutoa wimbo, sijui kilitokea kitu gani cha kwanza. Nafikiri sijui msiba wa kuna msiba, yani kuna misiba kama miwili ambayo ilikuwa inanihusu mimi mwenyewe. Then ukaja msiba wa Mheshimiwa aliyekuwa Rais Magufuli, then nikaja Ramadhani. So mimi ni muumini, siwezi kuanza kuhangaika na mziki kipindi hiki. Kipindi hiki ni kipindi cha tauba, kipindi ambacho natakiwa niwe karibu, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu anasema dua zetu zinakuwa karibu sana kupokelewa ndani ya mwezi huu. Kwa hiyo nafikiri nilikausha kwa sababu ya hivyo vitu. Afu wewe kama ujuavyo, mimi sinaga baraka hizo mambo. Kwa mwaka wenyewe naweza nikatoa wimbo mmoja tu, lakini still bado tunakutana kwenye majukwaa makubwa makubwa. Bado nafanya shows na ngoma zangu hizo hizo ambazo zilikuwa ziko za way back. Kwa hiyo sinaga haraka, sinaga papara. Ukiona nimetease labda nataka kutoa, ukiona imeshindikana basi ujue kuna sababu.
Na mara mwisho ni mwaka juzi, mwaka jana tunaamini hujatoa wimbo kabisa.
Ni mwaka jana, sema mwanzoni mwanzoni ilikuwa ni wimbo wa mwisho ule Shen's Type. Kwa hiyo nafikiri tuna kama mwaka mwingine mpaka kufika leo bado hatujatoa kibao. Lakini still tunakutana kwenye majukwaa makubwa. Tunakutana kwenye ma radio station, ma TV, tunaona mangoma. Hiyo ndo kitu ambayo msanii anatakiwa. Na hii nafikiri ndo inanifanya mimi sijui nakuwa kama nimebweteka bweteka, kwa sababu naamini kabisa kwamba muziki wangu nikitoa mimi leo unakuwa unapata nafasi kubwa sana, unaishi muda mrefu. Nafikiri hii ndo sababu ambayo inanifanya wala nisiwe na haraka, nisiwe na papara. Alafu kwa nafasi ambayo niko nayo sasa hivi siwezi na pia sitaki kukimbizana mbio na kina Maarifa, kukimbizana mbio na kina Rayvanny, kukimbizana na kina Dogo Janja. Tukiwa niwe azefaza mdogo mdogo tu inatosha.
Wanaochukua hela.
Refresh.